Mapenzi unauma, unauma, unauma.
Hi babe. I'm sorry, sijalala nyumbani, nilikuwa kwa
Sijakuuliza. Wala hata usinielezee ulikuwa wapi. Ana sitaki kabisa kujua. Nimekumisi sana. Na nahitaji kufanya mapenzi na wewe. Choma ndani.
Kufanya mapenzi? Mapenzi gani unayozungumzia? Masharti yangu ushasahau? Eh?
Kumbe wewe uwaga unakuwaga na masharti eh? Kama mganga wa kienyeji ambaye anatoa masharti kwa watu. Kwa hiyo unaingia ndani au hauingii? Wewe kumbe haunijuagi vizuri wewe. Unanichukuliaga poa poa, si ndio eh? Oya. Mimi leo nitakukatakata vipande vipande afu nakuweka kwenye chemba. Shamba wewe. Unachoma ndani uchomi. Eh? Unachoma ndani uchomi.
Pato.
Na kubembeleza wewe. Alafu wewe unafanya unavyotaka, si ndivyo? Leo utanipa mapenzi. Taka usitake, nakwambiaje? Utatoa, iwe kwa lazima au kwa kupenda wewe. Utatoa. Choma ndani. Kesho choma ndani. Niko serious zaidi ya unavyofikiria wewe. Naahidi kukatakata leo. Leo ni mapanga shua shua na kukatakata, hutoamini. Nataka kiu yangu nikamalizie wapi? Choma ndani bwana, vipi? Wewe vipi wewe?
Shoga yangu, jambo limekuwa jambo, yani kama nilivyopanga kitu kimefanikiwa. Ah, we kiboko, acha tu nikupe maua yako.
Nilikuambia shoga yangu, mimi sina show mbovu. Nilikwambia kitu ni uhakika, ni uhakika. Kama tu nilikuwa na wasiwasi na wewe, maana ulikuwa unaopenta.
Ah, na kweli we hatari ndugu yangu.
Aya, kwanza nieleze vizuri, unawezaje kuifanya hiyo kazi na wewe mfanyakazi yuko hapo ndani?
Ah, yule alishaondoka. Mimi si nilifanya jambo langu nikaweka chupi kwenye koti la Bryden. Ehe, sasa mke wake alivyofumania yule pale ndo akajifanya masihi kwamba yeye ndo ameweka hivyo. Kwa mimi yani amenirahisishia mambo yangu hapa nilivyo, mambo yangu yanaenda sawa shoga yangu. Ah, kana Mungu sio babu yangu Asmani basi kafukuzwa hapa, mambo yangu yanaenda hivi. Mipango yangu inaenda sawa kabisa. Ndio hivyo ndugu yangu, mwenyewe hapa naongea kwa kuibia ibia, shoga yangu, nitakutafuta baadaye. Ahadi yako iko pale pale, kibunda lazima nikuongezee.
Aya, shoga yangu, nikupongeze maana umejitutumua. Nikupe hongera zako mitano tena shoga, maana sio kazi mbovu hiyo, wala sio ndogo.
Haya, sawa. Poa.
Sikuwahi kujua kama una roho mbaya kiasi hiki. Yaani Kamila, sikuwahi kujua kama wewe ni mkatili hivi. Really? Yaani kumbe umemsababishia mtoto wa watu matatizo afukuzwe kazini kwa sababu ya upumbavu wako. Eh? Yaani nampiga mtoto wa watu vibao, namtolea maneno ya kashfa ya kejeli. Kumbe maskini ya Mungu hana hatia. Kamila, wewe ni mshenzi sana kumbe. Kwa nini huna huruma? Yaani unaendekeza hisia badala utumie akili. Hii tabia kipumbavu hivi umejifunza lini? Labda sio nikwambie ukweli ambao ndivyo ilivyo.
Na haitabadilika. Ipo hivi, kwenye hii dunia hata itokee nimebaki mimi na wewe tu, yaani dunia nzima hakuna mtu yoyote zaidi yangu mimi na wewe, tumebaki wawili tu, yaani Adamu na Hawa. Siwezi kurudiana na wewe abadan. Yaani huu ndio ukweli ambao unatakiwa uishi nao. Yaani sasa hivi hata niambiwe nichague kifo au kurudiana na wewe, till nitachagua kufa. I'm telling you. Kamila, hilo mbaya kubwa kiasi hicho umetoa wapi? Ha? Yaani umekuwa kama mnyama. Haujali chochote kuhusu mtu mwingine kabisa, unajifikiria tu wewe. Sasa huu ukweli inabidi uishi nao ili uache kuendelea kufanya drama zako za kipumbavu ambazo hazina matokeo yoyote. Wewe utabaki kuwa ex. Never change. Yaani unashindwa kutumia akili, unatumia hisia. Yaani ulivyofanya hivyo matokeo yake ni nini sasa? Ulifikiria kwamba naweza nikaachana na mke wangu afu nirudiane na wewe? Sahau mkuu. Ni kitu hakitaka kiweze kutokea kamwe. Yaani hata jua liwake usiku. Sasa kukuthibitishia kwamba wewe ni mpumbavu, kwamba huna akili, unatoa tu macho kama dereva wa magari makubwa, ngoja nikuonyeshe. Shamba mmoja. Husna, unaendeleaje? Hem, nisikilize. Na kuomba leo urudi kazini. No, sitaki tu discuss hapa kwenye simu. Na kuomba urudi leo kazini, tena ikiwezekana urudi sasa hivi. Maana tukidiscuss kwenye simu hatutamaliza Husna. Kwanza kabisa naomba uniwie radhi kwa mambo yote ambayo nimekufanyia. Na kuomba kitu kimoja. Wewe ukija nyumbani kwangu tutazungumza. Wewe njoo, kwa heshima naomba urudi. Nisikilize Husna. Tukijadili kwenye simu hatutamaliza. Kitu ambacho unatakiwa kufanya, wewe njoo nisikilize. Mimi si ndo nimekuita kama ambavyo nilikufukuza na kuita tena. Husna, nakuomba rudi kazini. I'm sorry kwa mambo yote ambayo nimekufanyia. Niwie radhi. Na mimi nateleza, ni mwanadamu. Nimeshajua ukweli wote. Nimeshajua hauna hatia, maskini ya Mungu. Ulisema nitakukumbuka naona maneno yako uliyosema. Please naomba urudi kazini. Kwa heshima. Sawa, nashukuru kama utafanya hivyo. Yaani naomba mapema sana uje. I promise kwamba nitakuongezea mshahara. Nashukuru kwa kunielewa. Shamba wewe. Matokeo yake yako wapi sasa? Anarudi kuja kumkosesha mtoto wa watu riski yake kwa sababu ya tamaa zako za kipumbavu. Sasa wewe una tofauti gani na shetani? Yaani wewe una tofauti gani sasa? Ni mapembe tu umekosa. Au tukuchongeshee na mapembe? Uwe shoga yake na shetani kabisa. Umekuwa mshenzi hivi toka lini? Wewe umebadilika sana. Au unatekenyeka? Ha? Sikuwahi kujua kama mtu anaweza akafanya kitendo cha ajabu hivi kwa sababu ya hisia za kimapenzi. Ni bala ukae utumie akili, unatumia hisia. Muone na macho yake. Macho kama unaona kesho. Shamba.
Hapa nishafanya kitu gani tena? Mami hata sijali arudi asirudi, nishafanya jambo langu. Yaani hapa kikubwa tu Clara asijue. Maana akijua wallahi nishauponza. Ila uzuri Bryden hajajua kama nilimla.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, hasa mkubwa mimi najionea mapenzi.
Yaani kumbe ndo maana ulikuwa hutaki nikubonye, kwa sababu unajua nikikubonya tu nakuacha. Eh? Sasa una kitu gani sasa? Umenichosha tu. Nguvu zangu nimezitumia bure tu. Hakuna hata cha maana nilichokipata. Kitu cha ovyo kabisa. Mataputapu. Eh? Uchafu tu. Ndio unakuja kunilisha mimi. Alafu wewe ulizani labda mimi sitojua. Ulizani sitofahamu kwamba una mwanaume ambaye umeshamtambulisha mpaka kwenu? Mimi nimefanya mambo mangapi kwa sababu yako? Nimejitoa. Nimeacha mambo yangu mengi sana. Sikuwa na mpango wa kuishi kwenye nyumba mimi. Ila wewe ndio umesababisha nikaja nikapanga huko. Nimepoteza hela zangu nyingi. Hizo hela zangu si bora ningempa mke wangu akazitumia. Wewe ni sikio la kufa na kamwe haliwezi kusikia dawa. Nimejitahidi sana kuhangaika na wewe. Nimejitahidi kukuweka kwenye njia sahihi, lakini imeshindikana. Hatimaye nimegundua kwa sababu ulikuwa unanipiga piga chenga, kwa sababu najua nikimpa pato ataniacha. Sasa uondoke, sikuhitaji tena kwenye nyumba yangu, na kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho. Mazoea sitaki, na kusimamia hapa uondoke na hichi kibegi chako ulichokujaga nacho. Maanake hata hizi nguo zingine siwezi kukuachia ukaondoka nazo. Nimenunua kwa pesa zangu hizi. Bora nizichome moto tu. Pumbavu wewe.
Sasa hata nitaondokaje hivi hata sijaoga?
Uoge? Unataka uoge wapi? Eh? Wewe unajua bili ya maji wewe? Unaijuaga bili ya maji? Sikia. Nenda na uozo wako hivyo hivyo, ili mbwa anakufuata nyuma nyuma. Ondoka hapa na kusimamia, usio kaniibia vitu vyangu. Wewe ni mwizi kwanza, tapeli wewe. Kuja kunitapeli tapeli mimi unaniona kama mjinga tu. Sepa, huna maana tena. Kwanza mama yako anakutafuta na anaumu. Ondoka. Shamba wewe. Kuja kunilisha vitu vilivyooza mimi. Sepa. Yaani najuta kabisa, nimetumia nguvu kubwa sana wewe. Sijui kwanza nije nikupasue kwanza. Yaani kwanza nilipaswa hata nikukate hata finyango ndogo tu niweke kama kumbukumbu kwenye nyumba. Nimekaa kijambazi jambazi tu. Tapeli la mapenzi. Hapo sikia. Yaani leo usitegemee kwamba nitakukimbilia. Sawa, maana ushazoea kwamba nakukimbiliaga kama mjinga tu. Leo ndo naenda, leo nimekupiga kadi nyekundu. Sawa eh? Yaani kama ni kichaa kimeshapona. Tembea.
Haya maumivu hayanaga mwenyewe, mkuki umenichoma penyewe, mwenyewe mwenyewe sijiwezi mwenyewe, wapi kosa najiuliza mwenyewe, amani naitafuta kwa dola. Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, hasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto kwa nani uwaga na kesha papa usiku kucha na waza nilikosea wapi, yani nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu, ahadi
Pole na kazi dadi. Mwanaume uliowahi kuwa furaha ya moyo wangu. Karibu. Ngoja, sasa unaenda wapi? Maana mkeo tangu asubuhi hajaamka.
Hajaamka?
Ndiyo, hajaamka. Kwa ungemwacha tu apumzike. Kaa hapa tupige story basi. Unajua hili jambo linashangaza. Yaani tangu jana mpaka leo hajaamka. Wewe hebu nisikilize. Mbona huyu nilimpa dawa ya usingizi hajaamka mpaka sasa hivi? Na wakati uliniambia masaa 10 tu atakuwa ashaamka. Haya, sasa hivi anaenda masaa 24. Unajua naogopa eti nisije kama nimeua shoga yangu. Nakwambia jeni, hamna chochote ambacho nimekosea. Yaani dawa nimefanya kama ulivyonielekeza, sijachanganya wala kuongeza chochote. Sikiliza. Kama kumwamsha nimemwamsha vizuri kabisa, lakini hazinduki, anakoroma. Yaani hicho ndo kinanipa matumaini, lakini hayo masaa alolala ni mengi sana. Hayo masaa alolala ni mengi sana na hana hata dalili ya kuamka. Eh? Mimi naogopa wewe. Yaani hapa nishaanza kuchanganyikiwa. Ngoja nitakupigia.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, hasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto kwa ndani uwaga na kesha popo usiku kucha na waza nilikosea wapi yani. Nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu. Ahadi nzuri nzuri uliwekeza kwangu, na daima utakuwa wangu.
Hapana, nisikilize dokta, sio kwamba mimi na panic kaka. Yaani issue ni kwamba toka alivyolala hajaamka mpaka sasa hivi. Hicho ndio kitu kinaniumiza kichwa kaka. Ndio. Aha. Hakuna tatizo ambalo limetokea, ila tu kuna mambo madogo madogo ya hapa nyumbani, ila hayo nilikuwa nimesolve. Sidhani kama hayo ndo tatizo. Hapana, sio kawaida yake, yaani ndo mara ya kwanza naona hivi. Sasa sijui ni tatizo la kitaalamu au labda ni nini. Yaani ninavyokuambia dokta, toka alivyolala hajaamka na hajala chochote. Sasa hicho kitu ndo kinanifanya mimi nakuwa na hofu. Ndio. Aha. Basi hamna shida kaka, mimi akiamka nitafanya kama ulivyosema. Sawa, hamna shida, akiamka tu mimi nitamleta. Lakini nilikuwa nauliza, je, labda hiyo hali inawakutaga wanawake wajawazito au yani kulala kupita kiasi? Sasa hiyo hapana ndio inayonitishia mimi. Ni panic, lazima ni panic doctor, mke wangu unajua. Okay, sawa.
Sio kwamba ahemi, anahema kawaida, lakini sasa kitu ambacho kinanichanganya ni kwamba haamki, yani anajitahidi kumwamsha haamki. Haya, poa. Hamna shida kaka. Nashukuru. Husna, karibu sana. Karibu sana nyumbani. Asante pia kwa kuja kama nilivyokuomba. Umefanya vizuri. Na kitu ambacho nilikuwa nataka nikwambie ni kwamba niwe radhi kwa vitu vyote ambavyo nimefanya. Nimekutolea maneno ya kashfa, nimekupiga. Lakini Husna, hata wewe ungekuwa mimi ungefanya hivyo hivyo. Kikawaida tu kibinadamu lazima ungefanya hivyo. Yaani ungereact kama ambavyo mimi nimereact. Kwa sababu kitu ambacho umefanya Husna ni cha kitofauti sana. Hakuna mwanamke ambaye anaweza kufanya kitu ambacho wewe umekifanya. Hicho tunakiita ni kitendo cha kishujaa. Maana wanawake wengine ni wapumbavu, hawajielewi, wamekaa tu. Lakini wewe kwa mwili wako ulivyo mdogo mdogo, akili zako ni kubwa. Yaani una upeo mkubwa sana Husna. Lakini majitu mengine yana mwili mkubwa, kichwa kikubwa, macho makubwa, lakini akili hawana. Wamekaa tu kama makatuni. Sasa mwanamke unapewa mwili mkubwa alafu akili bogus, ina maana gani? Lakini you are smart, uko vizuri. Umeiokoa ndoa yangu kwa sababu ya mpuuzi mmoja. Yaani hujajali chochote, hujajali utaonekanaje. I'm proud of you. Thank you so much. Nashukuru sana Husna. Kitu kingine ambacho nataka nikwambie ni kwamba sasa hivi kwenye nyumba yangu wewe usijione kama mfanyakazi. Jione kama mwanafamilia. Sitaki kabisa uitwe mfanyakazi humu ndani. Yaani bora watu wakutafutie jina lingine la kukuita, lakini sio mfanyakazi. Una deserve kuwa mwanafamilia katika hii nyumba. I'm telling you. Kwa hiyo nakwambia hivi, kwenye hii nyumba wewe utakuwa kama mwanafamilia, sio mfanyakazi. Na kingine, sio kwamba ukiwa mwanafamilia nitaacha kukupa pesa. Nitaendelea kukulipa tena zaidi ambavyo nilikuwa nakulipa. Hii yote na kuonyesha kwamba ni kitu gani kikubwa ambacho umekifanya. Kwa sababu kama sio wewe mimi ningejieleza nini? Kama sio wewe ningejuaje ukweli? Sasa hivi tungekuwa tunaongea vitu vingine. Lakini umejitoa kimasomaso kwa sababu yangu. Thank you so much. Narudia kusema I'm proud of you. Wewe sio kama hawa wakenge wengine hao. Mtu anakaa anawasha macho tu hivi kama ambulance. Akili hana. Ana faida gani sasa kwenye jamii? Husna, let me hug you if you don't mind. Kama asante tu. Yes, come on. Yes. Come on. All out. Usiogope chochote. Njoo ni kuhug kama asante.
Nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu. Ahadi nzuri nzuri uliwekeza kwangu, na daima utakuwa wangu.
Come on.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, Mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe, unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto kwa ndani uwaga na kesha popo.
Narudia kusema I'm proud of you. Okay? Kuwa huru, don't worry, usiogope chochote. Mimi niko upande wako. Sawa? Chukua begi lako, nenda ndani, jiandae kwa kufanya harakati zako zingine. I promise kwamba nitaenda nitakupeleka shopping, utafanya shopping ya nguo zote za kuvaa na zile sare sare zako zile usizivae tena, sawa? Vaa nguo kama kawaida, vaa nguo zako, pendeza. Wewe ni mwanafamilia, sio house girl.